Sisi kama machizi fulani hivi, tukawaambia hatutachoka kuandamana kwa sababu tunaandamana kuliamsha taifa. Tukatangaza maandamano ya mikoa yote, tukaanza tarehe 22. Nikatembea kilomita za kutosha Bukoba mjini, nikamaliza mkoa wa Kagera, nikaenda mkoa wa Shinyanga, nikatembea tena, nikatoka mkoa wa Shinyanga nikaenda Bariadi, mkoa wa Simiyu, nikatembea, nikarudi mkoa wa Geita nikatembea, nikaenda mkoa wa Mara Musoma nikatembea, nikarudi tena Sengerema mkoa wa Mwanza nikatembea. Jana nilikuwa nimetembea Tanga, leo nimetembea Kilimanjaro Moshi, leo tunamaliza awamu ya kwanza. Nimetembea kwa muda wa siku 8 kilomita 111 kwa miguu yangu na wapiganaji wenzangu. Napohitimisha mkutano huu, makamu mwenyekiti wa chama chetu naye anahitimisha safari ya mikutano leo, anamalizia Morogoro. Tunarudi makao makuu, tunakutana, tunapanga tena awamu ya pili kwenda mikoa mingine yote iliyobakia. Tukimaliza mikoa, hawa wakora hawasikii, tunakuja kuandamana kwenye wilaya mpaka nchi hii kieleweke. Sawa sawa, ndugu zangu. Kwa hiyo ndugu zangu wa Moshi, ndugu zangu wa Kilimanjaro, ninyi nawafahamu vizuri, ni watu mnaojitambua. Labda niwakumbushe, ukizungumza mageuzi nchi hii huwezi kuiweka Kilimanjaro pembeni, kwa sababu watu wa Kilimanjaro wanajitambua mapema. Uchaguzi wa mwaka 2015 mnakumbuka?
Ndio.
Kilimanjaro mlionyesha mkia katika majimbo 9 ya mkoa wa Kilimanjaro. Tulishinda majimbo 7 kati ya majimbo 9. Mkoa wa Arusha kati ya majimbo 7 tulishinda majimbo 6. Tulishinda halmashauri zote za wilaya kwa maana ya madiwani, kuanzia Rombo, Moshi vijijini, Moshi mjini, Hai, Siha, Arumeru Mashariki, Arumeru Magharibi, Arusha mjini, Monduli, Karatu, tukaruka Ngorongoro, tukaenda Tarime, Serengeti, tukaenda Tarime vijijini, wilaya yenyewe ya Serengeti, tukakomba mwambao wote wa mpaka wa Kenya huu. Kaskazini tunaweza. Akaja mwenda zake. Hasira ya mwenda zake na watu wa kaskazini ni namna tulivyomnyima kura kwenye uchaguzi wa mwaka 2015. Uongo kweli? Matokeo yake akafanya chuki na watu wa kaskazini. Nipozi. Naomba utulivu. Mwenda zake alivyoingia madarakani kwa mlango wa uani, manake uchaguzi wa mwaka 2015 tulishinda kupitia Lowassa, na Magufuli na watu wake wanajua waliiba uchaguzi ule. Alivyoingia madarakani, hasira yake kawa watu wa kaskazini wakateswa, wakaumizwa, wakanyang'anywa mali, biashara zao nyingi zikafungwa, wakaandamwa mahali popote. Mtu wa kaskazini hakupewa ajira serikalini. Ubaguzi huu dhidi ya sehemu ya nchi, dhidi ya baadhi ya wananchi wetu, ni jambo ambalo halipasi kukubalika na lazima tulipinge kwa vitendo vyetu. Sawa sawa. Sasa siasa nchi nzima ikavurugwa, taifa likabakwa. Hawa CCM unawaona leo wakashiriki dhambi hiyo kuwatesa watu wa Kilimanjaro, kuwatesa watu wa Arusha. Lakini tunasema aliyekutangulia amekutangulia tu. Hata ukimfanyia hiana atakupita tu. Tunajitambua. Arusha tunajitambua, kaskazini tunajitambua, na tunamshukuru Mungu. Watanzania wengine wote sasa hivi wamepata akili timamu, wako vizuri sana, wanajiandaa kufanya mabadiliko makubwa ya nchi yetu mwaka ujao. Sawa sawa jamani. Mbeya wako tayari, ukienda Rukwa wako vizuri, ukienda Songwe, Tunduma kule wako.
Ukienda Kagera balaa, ukienda Mara, ukienda Mwanza, ukaenda Sukuma Lendi yote, Watanzania wameamka. Chama pekee kilichobaki ambacho ni tumaini la Watanzania ni CHADEMA. CHADEMA ni chama ambacho tulivumilia mijeledi ya mwenda zake kwa miaka 6. Tulivyorudi kwenye uchaguzi wa mwaka 2020, Magufuli alijua, CCM alijua, wakajua tukienda kwenye uchaguzi mwingine na CHADEMA wanatupiga asubuhi. Wakaamua sio kuiba kura, wakaamua kuiba uchaguzi wenyewe. Kwa hiyo mwaka 2020 ni sawasawa hatukuwa na uchaguzi. Watu wangu wa Kilimanjaro mmeona, tukaletewa viongozi vichaa, tukaletewa madisi ambao wanastahili kuwa magereza, vibaka kabisa kabisa. Watu wamechomwa misumari, watu wamepigwa shoku za umeme kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya Hai, huyu mwehu huyu Sabaya, na serikali inajua na hawakuchukua hatua. Tumevumilia yote haya kwa sababu tunajua iko siku Mungu ataleta neema katika nchi hii, tutaibadilisha utawala huu wa CCM. Siku sio nyingi tunakwenda kuandika historia ya nchi hii. Ndugu zangu wa Kilimanjaro, siku zote mmekuwa mfano wa watu wapambanaji, sio wapambanaji kwenye biashara peke yake, wala sio wapiganaji kwenye elimu peke yake, wala sio wapambanaji kwenye imani peke yake. Ninyi ni wapambanaji wa kila idara. Kwenye siasa mnapambana wanangu, kwenye elimu mnapambana, hata kwenye kusali mnapambana, uwe Muislamu uwe Mkristo. Ukiwa mtu umetoka kaskazini, wewe ni mtu wa mapambano, kwa sababu tumezaliwa katika ardhi ya mapambano. Kwa hiyo nawatia moyo, tusiendelee kulalamika, tuchukue hatua. Hii biashara ya kuendelea kulia lia hii haitusaidii. Tunahitaji kujenga ujasiri wetu wakati wote, tusimame tuweze kuhesabiwa. Kilimanjaro imeshajitambua, kinachosubiriwa ni kufanya finishing. Nendeni kajipange kwenye mitaa yenu, nendeni kajipange kwenye kata zenu, kwenye vijiji vyenu. Chama cha Mapinduzi hakina tiba, ni kukiondoa. Hakuna lugha tunaweza tukazungumza na chama hiki ikaeleweka. Sisi tunapaswa kutazama mbele zaidi. Nimezunguka nchi yote hii, sio mara moja. Kila mahali unakokwenda Watanzania wanalalamika. Kuna mahusiano mabaya sana kati ya serikali na watu wake. Watanzania asilimia kubwa wa makabila yote, wa dini zote, wa jinsia zote, Watanzania wanalalamika sana. Kila mahali kuna uonevu. Wamasai wamekuwa mfano wa pekee, wana maonevu ya ziada. Lakini ukienda kwa wachimbaji wadogo wadogo wanalalamika. Ukienda kwa wazee wanalalamika. Ukienda kwa vijana wanalalamika. Tuna serikali ambayo haiwezi hata kubuni sera za kiuchumi zikazoweza kuhakikisha ajira kwa vijana wetu. Kila mwaka taifa letu linazalisha zaidi ya vijana 1,600,000 kila mwaka. Wako wanaomaliza darasa la 7 wanatupwa mtaani. Wako wanaomaliza kidato cha 4 wanatupwa mtaani. Wako wa kidato cha 6 wanatupwa mtaani. Wako wanaomaliza vyuo hivi vidogo vidogo vya diploma na vyeti wanatupwa mtaani. Wako wanaomaliza vyuo vikuu wanatupwa mtaani. Serikali haina mkakati wowote wowote unaopimika na kuelezeka wa kuondoa tatizo la ajira katika nchi hii, kwa sababu ajira inatengenezwa na uzalishaji. Kiingereza unaita production. Serikali yetu ni ya matumizi, consumptive, sio serikali ya uzalishaji, productive. Matokeo yake hakuna maeneo mapya ya kiuchumi Watumishi vijana wanaomaliza kwenye elimu mbalimbali. Watu wa Moshi ni mashahidi. Hii miaka ya nyuma Moshi ilikuwa ina viwanda kibao. Kilimanjaro ilikuwa na kiwanda cha magunia, mnakikumbuka? Kulikuwa kuna Coffee Curing hapa Moshi, kulikuwa kuna Kibomex na viwanda vingine chungu nzima viliajiri watu kwa maelfu. Leo tunaagiza kila kitu kutoka China. Tumekuwa na serikali ya hovyo ambayo haiwezi kufikiria namna ya kujenga viwanda vya ndani na kulinda wawekezaji wa ndani. Kila kitu tunaagiza. Sindano za kushonea tunaagiza, nyuzi tunaagiza, nguo tunaagiza. Asante mama. Toothpick tunaagiza. Alafu hatujiulizi haya mamilioni ya vijana tunawazalisha nchi hii wanakwenda kuajiriwa na nani? Tunapoagiza mali kutoka Kenya, maana yake ni kwamba tunawapa ajira vijana wa Kenya. Ukipita maduka ya Tanzania leo hapa Moshi, 80% ya bidhaa zinazouzwa kwenye maduka ya Kilimanjaro na Arusha zote zinatoka Kenya. Uongo kweli? Why? Watu ni soko. Ukiwa taifa lenye watu wengi, faida yako ya kwanza ni idadi ya watu wako. Hiyo ni idadi ya uchumi, ni idadi ya soko. Angalia vichwa vyote hivi, leo vitakula, leo vitakunywa, vitavaa, vitalala. Hii ni biashara, ni soko. Tumepata uhuru wa nchi hii, tuna watu milioni 9 na laki 6. Leo tuna watu milioni 64. Tanzania tunaagiza mafuta ya kula kutoka nje. 90% ya mafuta yanayotumika Tanzania yanaagizwa kutoka nje kwa fedha za kigeni. Hii tuna akili matope kweli kweli. Ni nini kinachozuia kuweka sera za makusudi za kuhakikisha mafuta ya kupika yanazalishwa na viwanda vinavyojengwa nchi hii? Kilimanjaro angejenga kiwanda cha mafuta kwa sababu watu wanakula mafuta. Arusha angejenga kiwanda. Mwanza, kila wilaya ina uwezo wa kujenga kiwanda cha mafuta, tukatoa ajira kwa watu wetu. Why? Kwa nini serikali haisimamii mambo haya? Hii nchi inakuwa ni mahali pa kurundika mali na bidhaa tena za bei nafuu na daraja la chini kutoka China, India, Vietnam na maeneo mengine. Kwa sababu serikali yetu haina mkakati huo. Halmashauri zote za wilaya, wakati sisi CHADEMA tunaongoza halmashauri hizi, tulitaka turuhusiwe sera zetu za kuweka viwanda vidogo vidogo kwenye kila halmashauri. Serikali kuu ikapinga, wakasema serikali msiwekeze fedha za wananchi kwenye viwanda. Hawa wananchi wanahitaji viwanda. Nimekwenda kanda ya Ziwa, Mwanza, Shinyanga, Simiyu, Mara, watu wote wanavaa mitumba na wanalima pamba. Wakati wa Nyerere alijenga viwanda vikubwa vya nguo. Arusha kulikuwa kuna kiwanda kikubwa kinaitwa Kiltex. Mwanza walikuwa na kiwanda kikubwa kinaitwa Mwatex. Musoma walikuwa na kiwanda kinaitwa Mutex. Dar es Salaam walikuwa na viwanda viwili vikubwa, kimoja kinaitwa Urafiki Textile, kingine kinaitwa Sungura Tex. Morogoro walikuwa na kiwanda wanakiita Polytex, kinatumia pamba ya Mtanzania, kinasindika pamba, kinatengeneza nyuzi, kinatengeneza nguo. Watu wanauziwa vitenge, watu wanauziwa kanga, watu wanauziwa vitambaa vinashona uniform za watoto wa shule, uniform za askari. Leo nchi ni mtumba kwa kwenda mbele. Tumeshindwa kugeuza watu wetu soko la kiuchumi. Tumeshindwa kuwa na sera za uchumi zitakazonyanyua maisha ya watu wetu. Ndiyo, wako wanaoagiza bidhaa kutoka nje, wanatengeneza fedha, lakini wangeweza kutengeneza fedha zaidi kama wangejenga viwanda vya ndani zaidi kuweza kulisha soko la nyumbani.
Soko la Tanzania leo limekuwa ni shamba la bibi. Wakenya wanatupa, Waarabu wanatupa ndani, Wachina wanatupa. Tunanyanyua vitu vya wenzetu kwa soko letu la ndani. Hatujaweza kugeuza idadi ya wananchi milioni 64 kuwa mtaji wa maendeleo kwa ajili ya taifa hili. Tatizo kubwa la viwanda ni kukosa soko. Lakini unakosaje soko wakati una watu wenye vichwa, wenye macho na akili milioni 64? Unakosaje soko? Tanzania ni nchi ya tano kwa idadi kubwa ya watu katika bara la Afrika. Nchi ya kwanza ni Nigeria, ina watu milioni 236. Nchi ya pili ni Misri, 140. Nchi ya tatu Ethiopia. Nchi ya nne Kongo. Ya tano Tanzania. Ya sita South Africa. Ya saba Kenya. Lakini sisi ndio nchi pekee ambayo ina watu wengi, tunashindwa kuzalisha na kuwalisha, tunategemea mataifa ya nje kutulisha. Tunaagiza kila kitu ndugu zangu.
Mwenyekiti sijui nyumba.
Kama ni viwanda vinajengwa siku hizi ni viwanda vya pombe tu. Na pombe mtakoma. Maana viwanda vya pombe uongo. Sasa viwanda vya pombe sawa, ni biashara sawa. Viwanda vya bidhaa nyingine vya kunyanyua maisha ya wananchi viko wapi? Matokeo yake tunakung'utwa kodi kila siku. Na Watanzania nimewaambia mnalipa kodi kila siku kwa ajili ya kuinemesha serikali. Serikali ambayo inapowarudishia ninyi inarudisha kidogo kwa kile mnachokichangia. Huu ni kukosa maarifa. Kwamba serikali ikijenga zahanati, serikali ikajenga hospitali, ikajenga lami, ikajenga chochote kile, ni wajibu wake ambao pengine wamechelewa kutekeleza. Mpaka leo tunajenga madarasa. Lakini serikali inapojenga inatumia pesa zenu. Na watu wanaambiwa kila kitu ni mama analeta. Utajiuliza, kila kitu ni mama analeta, mama analeta. Kama wabunge wote wa CCM wanasema kila kitu anatoa mama, sasa hao wabunge wanafanya nini? Hawa wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa wanafanya kazi gani kama kila kitu anafanya mama? Tusikubali ujinga huu wa kuwageuza viongozi wetu kuwa miungu watu. Hawa viongozi wanafanya makosa mengi, wanatukosea. Tuwaambie kama inavyobidi kuambia, sio kuwapamba viongozi. Watu wanakufa njaa nchi, watu hawana ajira, watu wanakula mlo mmoja, maisha yanawashinda, bado watu wanamsifu rais. Mnalipa kodi nyingi ndugu zangu wa Moshi, alafu baada ya kulipa ile pesa inakwenda inachezewa.
Hadi waziri mkuu
Ngazi mbalimbali za serikali ni ulaji mtupu. Mawizara ya serikali wizi.
Hadi waziri mkuu ni chawa. Waziri mkuu yeye chawa.
Serikali, naomba utulivu tafadhali. Serikali katika ngazi mbalimbali, iwe mkoani, iwe wilayani, kwenye mashirika ya umma, kwenye taasisi za umma, ni upigaji kwa kwenda mbele. Ndio sababu serikali kila siku inaongeza kodi kwenye bidhaa na huduma ili iweze kugharamia gharama kubwa kuiendesha.
Waheshimiwa
CHADEMA tunasema siku serikali ya CHADEMA itaingia madarakani,
ni machawa wote.
kazi ya kwanza, mzee tafadhali sana, tunasema siku serikali ya CHADEMA itaingia madarakani, jambo la kwanza tutahakikisha tunaandika upya katiba ya nchi yetu. Kuna mambo ya msingi ya kuyaingiza kwenye katiba, kuondoa utawala kwenye mikono ya serikali, kurejesha utawala wa watu. Hiyo ni tofauti kubwa ya CCM na CHADEMA.
Sisi wanataka madaraka yote wahodhi. Sisi tunasema tutarudisha madaraka kwa wananchi, kwa wananchi kuchagua viongozi wao. Kwa mfano, leo tunachagua viongozi, rais anachaguliwa, japo anaiba kura, lakini pote na mbali anaomba kura. Wabunge wanaomba kura, wanaiba na kuiba vile vile, lakini angalau wanaomba kura, hata na madiwani. Lakini unajua kushtuka, kuna mfumo mwingine wa utawala ambao wananchi wamshtukii. Mtalalamika tu mbunge wetu hajafanya hiki, mbunge wangu hajafanya hiki. Lakini wenye madaraka nchi hii wanaotutia sisi umasikini ni watu wanaoitwa wakuu wa wilaya, watu wanaitwa wakuu wa mikoa. Sijui mnanielewa? Hebu niambie, anakuja mkuu wa mkoa hapa. Mimi ndio mkuu wenu wa mkoa eh? Amekuchagua nani wewe baba wewe? Hapa Kenya, kwa wenzetu Kenya. Kenya ujinga huo wameshamaliza. Kenya kiongozi yeyote wa kiserikali wa kisiasa ndani ya nchi ya Kenya anachaguliwa na wananchi. Na akichaguliwa na wananchi, rais hana madaraka ya kumfukuza cheo. Tanzania viongozi wote wenye mamlaka wanachaguliwa na rais. Ujinga gani? Anachagua mkuu wa mkoa, kesho akiamua kumbadilisha anambadilisha. Hawaulizi wananchi wa Kilimanjaro, hawaulizi wananchi wa Arusha, hawaulizi wananchi wa Singida, anabadilisha tu anavyotaka yeye. Ujinga huo lazima tukomeshe CHADEMA. Kiongozi yeyote anayetaka kuongoza Watanzania atapita kwenye sanduku la kura, ataomba kura, atachaguliwa kwenye uchaguzi uliokuwa huru na uchaguzi wa haki. Hii biashara ya uchawa hii ya kuteua watu itaisha. Sijui mnanielewa jamani? Yaani kuna kitu kinacho serikali. Hawa askari wananisikia. Hawa serikali wanateuliwa na rais. Rais akishachaguliwa naye anaweza kuteua watu wake. Anateua wakuu wa mikoa, anateua wakuu wa wilaya, anateua wakurugenzi, anateua wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, anateua makatibu wakuu, anateua majaji, anateua mabalozi wa nchi mbalimbali. Yaani rais anateua, anateua, anateua. Kila siku tunasikia anaapisha watu. Hawa watu wote wanaishi kwa hisani ya rais. Matokeo yake siku zote mkuu wa mkoa wowote au wilaya yoyote anafanya kazi zake kumfurahisha rais, sio kuwafurahisha wananchi anaowaongoza. Ndio sababu wananchi wanaonewa, wananchi hawana haki, wananchi hawana sauti. Kwa hiyo CHADEMA tunasema nini? Tutabadilisha serikali, kuweka serikali ya watu inayochaguliwa na watu wenye uhakika na ajira yao ambayo wamepewa na watu kwa kipindi cha miaka hiyo mitano ambayo katiba itasema. Leo mkuu wa wilaya akisimama upande wa wananchi, rais akakasirika, kesho hayuko kazini. Uongo kweli? Haya ndio mambo yanayogeuza nchi yetu inakuwa shamba la bibi. Analetwa mkuu wa mkoa ama analetwa mkuu wa wilaya, hawajui wananchi, hajui mila zao, hajui desturi zao, hajui historia yao. Analetwa hajui miiko yao na mila zao. Mimi ndio mkuu wenu wa wilaya. Wewe mkuu wa wilaya wewe, kakuchagua nani? Labda umeletwa tu, labda ni shoga wa mtu huko umeletwa, unakuwa mkuu wa wilaya. Wananchi wanaangalia, hawana sauti. Kwa hiyo tutarudisha sauti ya wananchi. Tutarudisha nini? Sauti ya wananchi. Ndugu zangu wananchi wa Kilimanjaro, serikali yetu inamiliki kila kitu. Kila kitu. Ardhi yote, mali asili yote, ikiwemo madini, milima hii. Mlima Kilimanjaro ndio chanzo kikuu cha mapato ya utalii katika nchi yetu. Cha kwanza ni Kilimanjaro, cha pili ni Serengeti. Lakini uliza halmashauri zote za mkoa wa Kilimanjaro zinapewa mgao wa shilingi ngapi kutoka mlima Kilimanjaro? Hakuna.
Ukienda Serengeti, Ngorongoro, kuna Wamasai, waulize wanafaidi nini mbuga zao, wanahamishwa. Ukienda mikoa ya kanda ya Ziwa, wananchi wanaishi juu ya dhahabu. Ikijulikana dhahabu tu, wananchi wanaswagwa, wanaleta wawekezaji wazungu. 85% ya madini ya nchi yetu yanasimamiwa na yanamilikiwa na wageni, watu kutoka mataifa ya nje. Watanzania tumekuwa wa shamba la bibi. Haya mambo yanaweza kubadilishwa tutakapoingiza madarakani serikali ya watu. Tunatambua kuna maeneo ya nchi yana neema kuliko maeneo mengine. Kutakuwa na utaratibu wa kugawa keki ya taifa ili hata yale maeneo ambayo hayana vyanzo vya asili vya mapato wapate mgao kutoka kwenye maeneo yenye vyanzo vingi vya mapato, ili wananchi wenyewe wakasimamie mali zao. Kama tunaleta wawekezaji wa nchi za nje, sawa, msije mkasema Mbowe anasema hatutaki wawekezaji, lakini wawekezaji wakija nchini mwetu, tutengeneze mikataba yenye uwazi itakayoweza kupelekwa mbele ya bunge, sio mikataba ya siri, ili tuweze kuona kwamba Watanzania wanafaidi na wageni wanafaidi. Wanafaidi kutokana na kutuletea teknolojia ama mitaji mikubwa. Leo ndugu zangu, 95% ya ujenzi wa barabara kwenye nchi yetu wanapewa wa China. Kila barabara nchi anajenga Mchina. Barabara huhitaji zaidi ya mashine, ukahitaji lami, kokoto. Basi kweli nchi miaka 65 baada ya uhuru hatuna makampuni ya Watanzania ambayo yanaweza kujenga mabarabara yetu, fedha ya barabara ikabaki nchini. Ni ujinga kuruhusu taifa lingine lije lichukue kazi zote za ujenzi wa barabara nchini, kwa sababu wako wepesi kutoa rushwa kwa viongozi wa CCM. Alafu wanajenga barabara hazina viwango. Baada ya mwaka mmoja miwili, mashimo. Mimi natembea nchi nzima, barabara za miaka miwili mitatu zinaharibika. Tunasema tuna makampuni ya vijana wa Kitanzania, kama hawana mtaji wapewe mitaji. Tuna mainjinia nchi, tutajitegemea vipi kwenye nchi yetu kama kila kitu tunaagiza kutoka nje? Kama ni makampuni ya Wachina ama ya Wahindi ama ya Wazungu kuja kujenga barabara, yajenge barabara kwa kwenda kwenye ubia na makampuni ya nyumbani, ili mitaji ya Tanzania ibaki Tanzania, ijenge Tanzania. Sio 100% tunapeleka China kuwapa ajira vijana wa Kichina. Kama ni lazima kutegemea makampuni ya nje yaingie nchini, iwepo sera ya kuingia ubia na makampuni ya Kitanzania, na sisi tukuze makampuni yetu, tuweze baada ya miaka mingine 5, 10 tujitegemee kwenye barabara. Tungekuwa tunajenga madaraja makubwa ningeelewa. Barabara za kokoto zinazalishwa Tanzania, tunazilipia kwa dola kwa kulipa China. Wachina wanatumia mchanga na kifusi cha Tanzania, wanatuchaji kwa dola, tunawalipa dola. Uchizi huu. Unajiuliza viongozi wetu wanafikiri nini kuhusu uchumi? Kwa hiyo ndugu zangu, ambacho nawaomba watu wa Moshi, ninyi ni watu siku zote mmesimama imara. Endeleeni kusimama imara, endeleeni kutumika katika kujenga nchi yetu. Tutaendelea kupambana nchi nzima. Tunataka tutumie nguvu ndogo Kilimanjaro na Arusha, kwa sababu huku mmeshaelewa. Hao jamani washikaji, hamjaelewa kweli nyie? Yaani kweli kuna kitu watu wa Moshi, Kilimanjaro, Arusha hamjaelewa? Ni Wamasai tu ambao hawajaelewa vizuri, na hawa tutaendelea kuwatetea na wataelewa tu safari hii.
Kwa hiyo ndugu zangu, tunaposema tunataka tuandike katiba mpya, tunataka tuondoe kero mbalimbali za wananchi. Mengine aliyozungumza wakili Mwabukusi, muungano. Juzi tumeadhimisha miaka 60 ya muungano. Kini macho tu. Yaani tuna watu wenye mawazo sijui ya namna gani. Tasikia mwenge wa uhuru, miaka 60 ya kukimbiza mwenge. Miaka 60 unakimbiza mwenge, fanusi. Tunatumia mabilioni ya fedha za walipa kodi kwenda kukimbiza kibatari kile. CHADEMA tunasema pesa za walipa kodi zina mambo ya maana zaidi ya kufanya. Siku tunaingia madarakani, tunakamata mwenge, tunapeleka mto Karanga, tunauzima mtoni kule, tunaukimbia Dar es Salaam, tunafungia kule kumbukumbu ya taifa kule. Kunaitwa nini? Museum. Makumbusho ya taifa. Kwamba tulikimbiza mwenge miaka 60. Alafu wanatafuta mahali wananchi wamejenga shule yao, wananchi labda wamejenga kiwanda chao kadogo cha pombe, wanakwenda kufungua. Eti mbio za mwenge mwaka huu zimefunguliwa hapa. Pumbavu mtupu. Tunamaliza pesa kodi za wananchi kwenye mambo ya hovyo. Muungano. Sisi CHADEMA tunaamini katika serikali tatu. Ndio sera ya CHADEMA. Na ndio sauti ya wananchi wengi waliotoa mawazo yao ya mabadiliko ya katiba kupitia tume ya wajaji Warioba. Serikali tatu. Taifa letu la Tanganyika limepotezwa makusudi, na sisi tumekuwa jinga kukubali. Wazanzibari wanajua nchi yao, na wacha waitetee nchi yao, wana haki, wana nchi yao, wana katiba yao, wana bunge lao, wana serikali yao. Tanganyika tumejikabidhi jumla. Sasa unajua ukijikabidhi hivi jumla maana yake nini? Tunauliza, taifa la Tanganyika liko wapi? Na hawa CCM wanatung'ang'ania kwenye muungano ambao hauna ridhaa ya wananchi. Watanzania wanapenda muungano, wala tuchukii wenzetu wa Zanzibar, ila tunataka na sisi tuwe na serikali ya Tanganyika. Mnasemaje Boshi? Tuwe na serikali ya nini? Wanaosema wanataka tuwe na nchi yetu ya Tanganyika waonyeshe vidole juu. Haya ndio matakwa ya Tanzania. Tuko wananchi milioni 64 leo. Tunatawaliwa na visiwa vya Zanzibar. Wazanzibar wanajitawala, wana rais wao. Wametukopesha na sisi rais wetu. Yaani tunatawaliwa na rais wa nchi jirani. Si nchi. Zanzibar ni nchi na wana haki yao. Tunataka Watanzania muamke, Watanganyika muamke. Kama tuna serikali ya muungano sawa, tunaridhia muungano, lakini muungano uwe wa maridhiano ya pande zote mbili, sio ya kuwalazimisha sisi tupoteze kila kitu. Jana nilikuwa Tanga, naambia mkoa mzima wa Tanga una watu milioni 2.6, una wabunge 12 na waviti maalum watatu, wabunge 15 mkoa wa Tanga, ambao na watu milioni 2.6, watu milioni 1 zaidi ya Zanzibar. Zanzibar yote ina watu milioni 1.5. Lakini ndani ya bunge wao wana bunge lao Zanzibar, alafu ndani ya bunge letu la Jamhuri ya Muungano linaloitwa wana wabunge 80. Sio uchizi ni nini? Sijui mnanielewa? Msingi wa kwanza wa demokrasia popote duniani ni representation, uwakilishi. Tunapotengeneza masuala ya kiserikali na kimuungano, ni lazima kuangalia binadamu wote ni sawa. Unakuta bara kuna mbunge wa bara, kwa mfano mbunge wa Temeke Dar es Salaam anawapiga kura zaidi ya 400,000, jimbo moja, mbunge mmoja. Zanzibari yote wapiga kura wake wafiki 500,000.
Lakini wana wabunge 80 kwenye bunge la Muungano. Mbunge mmoja wa Zanzibar anawakilisha watu 5,000, 10,000. Mbunge wa bara anawakilisha watu 500,000. Wote wanalipwa sawa sawa na marupurupu yale yale. Haya mambo lazima tuyazungumze. Na kama tutaendelea kuwa na aibu kuzungumza haki na uhuru wetu, tunapoteza kesho yetu kwa kuisahau historia yetu. Kama baba zetu walifanya makosa wakaingia kwenye muungano usio na faida kwa pande zote, ni kosa. Wazanzibari ukiwagusa wakali. Juzi kuna mbunge wa Zanzibar Dodoma huko kasema watu wa Tanganyika sasa wakienda Zanzibar tuende na passport, kwa sababu tunajaa sana kule, tunachukua nafasi zao za kazi. Tunawaambia Zanzibari wana haki ya kusema hivyo, lakini waangalie maneno yao. Ukila wa kipofu usimguse mkono. Siku watu wa bara nao wakasema Wazanzibari wanatuzonga sana huku, wataenea kule kwao, wana soko la kuuza bidhaa zao. Hatutaki ubaguzi huo. Kama ni muungano, muungano uwe na haki kwa pande zote mbili. Kama wana haki ya kuwa na serikali yao, na sisi tuwe na haki ya kuwa na serikali yetu. Kisha tuwe na serikali ndogo hapo juu kwa yale mambo machache ya muungano ambayo tunashirikiana. Hapo tutajenga usawa na ushikamano katika taifa. Lakini watu wa bara mmezubaa mno. Sasa hayo mengine tutaendelea kupashana kadiri siku zinavyozidi kwenda. Ndugu zangu wa Moshi, ndugu zangu wa Moshi, tunaposema tunahitaji kusimama tuhesabiwe, lazima tufanye kwa vitendo. Wengi tunaona siasa kama mchezo ama kama maigizo. Siasa ni maisha yetu, na hatupashi kuendelea kulalamika. Tunapaswa kutumia akili tuchukue hatua, turudishe tuliofanya mwaka 2015. Tuweke azimio hapa Moshi, tuweke azimio la kanda ya kaskazini, kwamba katika kanda ya kaskazini, mkoa wa Kilimanjaro, mkoa wa Arusha, mkoa wa Manyara na Tanga, lazima CHADEMA iongoze 80% ya wabunge, madiwani na serikali za mitaa. Hayo ndio maagizo waheshimiwa viongozi. Na nikimaliza na kwenda Nyasa kule kwa Mwabukusi, na nitahakikisha naenda naye huyu, tukaongoze mapambano nao, lazima washinde kwa 70% 80%. Wana uwezo na wako vizuri sana majamaa ya kule, alafu wanajiamini sana kama ndugu yao huyu hapa. Hawa CCM ni laini. Unajua ninyi hao wanategemea polisi, hao ninyi askari nyie. Askari, niwaambie askari, tulieni. Ninyi askari mlishiriki dhambi kubwa, tulieni. Hawa askari hawa ni ndugu zenu. Msifikiri serikali ya CHADEMA ikiingia itatafuta askari kutoka Kongo. Ni hawa hawa. Kwa askari, ninyi mmekula kiapo. Mmekula kiapo cha kulinda raia na mali zake. Miongoni mwa mali za raia ni kura zao. Miongoni mwa uhuru wa raia ni kuchagua viongozi unaowataka. Ninyi polisi mnatukosea Watanzania. Ninyi ndio mnatuletea hii COVID ya CCM hii. Tunawasamehe kwa dhambi mlizofanya siku za nyuma. Huko tunakokwenda, polisi, kama mlivyolinda maandamano yetu leo na hakuna fujo iliyotokea, hivyo hivyo simameni pembeni, tuacheni tumalizane na CCM kwenye boksi la kura. Tunawatandika asubuhi misa ya kwanza. Polisi, kama ambavyo mmekuja kwenye maandamano yetu leo bila malori ya kuwashawasha, kama ambavyo mmekuja kusindikiza maandamano yetu leo bila kubeba bunduki, Ndio hivyo hivyo, tunataka mwende kwenye uchaguzi mkuu. Hatuhitaji fujo, tunataka tukawafundishe CCM demokrasia. Ninyi kaeni pembeni, subirini kuongezwa mishahara serikali ya CHADEMA ikiingia madarakani. Moshi peoples, mnanielewa? Mnanielewa? Hawa polisi nao wana shida kama nyinyi. Unafikiri polisi wana faida? Au polisi hawa wana maisha magumu na wanafanya, tulia Moshi, na wanafanya kazi ngumu sana. Watu wanawachukia askari kwa sababu ya namna askari mmekuwa mnawatreat raia wetu. Watendeeni haki hawa watu. Polisi mkiwatendea hawa watu, wakitoka milimani watakuwa na shuka na ndizi wanawaletea chakula nyumbani kwenu. Watu hawa ni wema sana, kama na nyinyi mkiishi nao kwa wema. Msiwaonee, simamieni sheria. Hakuna sheria inawaruhusu polisi kunyang'anya na kuiba kura kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi. Hawa waacheni waje kwenye majukwaa wajenge hoja kama Mbowe, waje kwenye majukwaa wajenge sera, wafanye maandamano, waonyeshe hisia kwa wananchi. Maandamano tunaandamana mamia ya kilomita, ni hisia tunajenga, feeling. Hatufanyi kazi kama maigizo, tunaifanya hii kazi kwa dhati ya mioyo yetu, ili nchi ikageuke mahali bora pa kuishi, tukarejeshe furaha kwenye macho, vifua na mioyo ya vijana wetu, ya mama.